Haki yake kama mtoto. Lakini vile vile mwanamke huyu amechuma pamoja na baba, wametafuta mali pamoja, wamejenga nyumba pamoja. Pengine mawazo mengine chanya yalitoka kwa mwanamke, tununue kiwanja mahali fulani. Leo hii baba ametangulia mbele za haki. Kwa nini mwanamke hajapata nafasi yake? Lakini mbali na hicho, mtoto wa kike katika familia wote wamezaliwa na baba mmoja, lakini kwa nini baba atoe kipaumbele kwa watoto wa kiume kwanza na kuwaacha watoto wa kike wakati bado ni wa damu yake?
Asante sana ndugu Chua, nafurahi sana kuwa katika mjadala huu.
Nashukuru.
Kuna mambo ya msingi ambayo inabidi niyazungumzie hapa. Unajua, sheria kimsingi inapaswa ionekane kutenda haki na kuleta usawa katika jamii, kimsingi kabisa. Na ndio maana Mtakatifu Agustino mwenyewe akasema kwamba unjust law is no law at all. Sheria isiyotenda haki si sheria hata kidogo.
Sio sheria.
Ni kwa sababu hii sasa tunapotizama misingi ya katiba kwa mfano, misingi ya katiba ipo mingi, lakini kwa uchache baadhi, tuna moja inasema utawala wa sheria, lakini pia ukuu wa katiba. Sasa utawala wa sheria, kanuni.